Ndio, toka wakati nakuwa, yaani sijaweza kubeba mzigo wa kichwani.
Uti wa mgongo unakuaje?
Yaani nasikia maumivu makali.
Unasikia maumivu makali?
Ndio.
Huwezi kufanyaje?
Yaani wakati mwingine hata nikikaa hivi nikifanya hivi naumia.
Ukiinama?
Nikiinama kabisa hivi siumii, ila nikifanya hivi naumia.
Ukifanya hivi?
Ndio.
Umesikia neno?
Ndio.
Umesikia neno?
Ndio.
Asante Bwana Yesu, maana umemponya. Na nikufundisha kitu kimoja wengine naanza kukuombea. Mwingine unaweza ukasikia kama shoti pale palipoumwa, mwingine unaweza ukasikia kama baridi, mwingine unaweza ukahisi kama panatingisha hilo eneo. Hizo ni ishara ya nguvu ya Mungu inayopita kuleta nini? Uponyaji. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwani unaona mtu anaanguka hivi? Ni ishara tu ya nguvu ambayo iko ndani yangu. Jesus name. Niangalie. Name of Jesus. Njoo. Njoo. Niangalie. Fanya hivi. Fanya tena. Fanya kitu ambacho unakifanya unasikia maumivu.
Niko vizuri.
Fanya tena tukuone. Miaka 23.
Ndio.
Ukifanya hivyo unafanyaje?
Hata nikibeba mzigo shingo haikazi. Natetemeka hivi.
Ukibeba kama kilo ngapi?
Hata lita 10 siwezi kubeba.
Hata lita 10. Ukibeba unakuaje?
Yaani kibeba shingo haikazi.
Beba kichwani sasa. Beba, nenda nayo mpaka kule. Nenda nayo mpaka kule mwisho. Shingo yako inakuwaje wakati ukibeba mzigo? Yaani kazi kwa namna gani?
Yaani inatetemeka hivi.
Inatetemeka. Haiwezi kutulia. Shusha ndoo yako. Weka pale. Nionyeshe jinsi unavyotembea na hizi fimbo. Mimi nataka urudi, umetoka Haydom eh? Dongobesh. Nataka urudi Dongobesh ukiwa mzima. Tembea nikuone. Tembea nikuone. Na kila swali langu. Njoo kwangu. Ni mguu upi? Miguu ipi?
Mguu. Mguu ni huu hapa.
Uponyaji uingia ndani yako. Utasikia kama mguu unatetemeka, usijali. Moja mbili, moja mbili, moja mbili. The name of Jesus. The name of Jesus. Nimeunganisha mguu wangu na mguu wako. Uponyaji uingie. Uponyaji uingie. Uponyaji huo. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Hallelujah. The name of Jesus.
Nipe huu hapa. Nipe huu hapa. Sikiliza. Utaona utofauti kati ya kutembea kabla sijakuombea na sasa hivi tayari umeshapona. Njoo.
Amen.
Njoo, njoo sasa nifuate mimi. Njoo nifuate mimi. Njoo nifuate mimi. Njoo tembea. Tembea, tembea mzee. Tembea. Lord God Almighty. Unasema unaumwa na mgongo.
Ndio.
Mgongo wako unafanya nini? Unashindwa kufanya nini?
Yaani kuinama siwezi. Fuata, yaani siwezi kuinama. Na nikiwa natembea, maumivu ni makali sana.
Ukiinama unakuaje?
Na inanifanya yani nikiwa natembea kama inaninyanyua hadi tumbo zinavimba, miguu inavimba.
Unaamini Mungu aweza kukuponya?
Kabisa baba.
Name of Jesus. Out! The name of Jesus. Out! Njoo mama. Njoo, njoo.
Mgongo unauma sana. Beba hivyo hivyo mpaka nafikisha.
Mgongo ukiwa unakuuma.
Unauma sana.
Mtishe hiyo ndoa yangu pale.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Sisikii maumivu baba.
Usikii maumivu?
Hapana baba.
Amina, weka karatasi yangu pale. Ongezeke watatu wengine. Watatu wengine. 1, 2, 3. Tosha, tosha. Unaitwa?
Pascaline.
Unatokea wapi?
Natoka Chepchem.
Okay, uponyaji wa kifua, tumbo, miguu yangu. Kwa miaka 4. Kifua kinakuaje?
Inauma kwa ndani.
Kwa ndani? Kila wakati?
Mpaka mgongoni huko.
Huwezi kufanyaje?
Siwezi kubeba hata plastiki na saa.
Ukibeba unakuaje?
Mgongo nauma sana.
Na miguu?
Miguu zinawaka moto nikitembea nauma. Na tumbo nauma.
Unaweza kukimbia?
Siwezi. Kuna saa naweza kukimbia lakini siwezi, nauma sana.
Ukikimbia unakuaje?
Miguu zinauma.
Ndo mara yako ngapi kuja hapa? Mara ngapi kuja hapa?
Mara ya kwanza leo.
Mara ya kwanza. Unaamini Mungu anaweza kukuponya?
Sana.
The name of Jesus. The name of Jesus. Out! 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 Ulituma neno lako nipone. In the name of Jesus. Niangalie. Chuchumaa. Nyanyuka. Chuchumaa. Unaamini umeshapona?
Tayari.
Unaamini?
Ndio.
Kimbia mpaka pale. Kimbia. Kimbia. Unasikiaje?
Vizuri.
Eh?
Vizuri.
Fanya kitu ambacho uko ukifanyaga unasikia maumivu. Ukigusa tu unasikia maumivu.
Nikibeba nani kikubwa, plastiki kubwa, ndio kifua naanza kuuma.
Kibeba ndoo ndogo,
Sio haiumi.
Plastiki kubwa.
Eh.
Kanitengenezeni plastiki kubwa, kaekeni maji na nini? Na nini? Na mfuniko pale. Leta, kalete.
Nzuri.
Hausikii tena maumivu?
Ah ah.
Ulikuwa ukiweka ndoo kubwa juu inakuwaje?
Nashindwa hata kubeba.
Unashindwa kubeba?
Shingo huku nauma mpaka kifuani.
Hii ndio hii kipimo kizuri hapa. Ndoo kubwa amebeba kichwani. Hausikii maumivu yote?
Sisikii.
Mtue sasa mama wa watu mzigo. Weka pale. Ndo mara yako ya kwanza?
Eh?
Ndo mara ya kwanza kuja hapa?
Eh, ndo mara ya kwanza.
Unasikiaga tu habari ya kwa Nabii Frank?
Eh, naambiwa na jirani yangu.
Unaambiwa na jirani?
Eh.
Leo kaamua kuja?
Eh, na yupo yeye.
Jirani, Mungu akubariki. Ila kuna shida naiona kwenye familia yako.
Eh.
Nikwambie kidogo?
Niambie.
Uko tayari?
Niko tayari baba.
Shetani hataki uishi na mume. Shetani hataki uishi na mume wako.
Eh.
Eh, nini? Nani jirani yake njoo? Shetani hataki uishi na mume wako. Sikiliza. Mume yuko wapi?
Hayupo, yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Eh.
Wewe una hasira sana.
Nisaidie baba.
Una hasira sana. Nataka unijibu ndio au sio sana tunazungumza.
Ndio.
Una hasira sana.
Ni kweli baba, hata ninapokuja naye anasema mfano kama nina hasira nitaonekana.
Eh?
Anasema atanijua kama nina hasira.
Alikuuliza hilo swali?
Ndio baba.
Ulimuuliza?
Ndio.
Ulimwambiaje?
Nimwambia atanijua kweli kama na hasira. Akasema anakujua.
Nitajua kweli una hiyo irizi? Umeniambia?
Hapana baba.
Tumeonana leo?
Hapana.
Hiyo hasira shetani anaitumia ili usiishi na nani? Na mume. Ukishakuwa na hiyo hasira mpaka mume wako anakuogopa.
Ndio baba.
Mpaka mume wako anakuogopa. Na hichi kitu kilianza siku nyingi.
Ndio baba.
Kilianza kuanzia ukiwa binti.
Ndio baba.
Na hichi kitu kilianzia kwenye ndoto. Kuna mwanaume wa kipepo ambaye alikuwa anakuja kulala na yeye kwenye ndoto.
Ndio baba.
Una jini mahaba ambalo lilikuwa liko ndani yako. Leo nitakutolea, ndio linakusababishia hasira. Ndio linakusababishia nini?
Hasira.
Leo nitakutolea hiyo hasira. Utakuwa mtu wa kawaida.
Ndio baba.
Utakuwa ukichukia unachukia kama mtu mwingine wa nini?
Wa Sawa.
Wa kawaida. Sawa? Sema hasira.
Hasira.
Toka kwenye kifua changu.
Toka kwenye kifua changu.
Achia moyo wangu.
Achia moyo wangu.
Kwa jina la Yesu. Jini mahaba. Achia! Achia kifua cha mama. Toka nje haraka. Toka nje haraka. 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 Kuanzia sasa nimekutenga na hilo jini. Nimekutenga naye. Nimekutenga naye kwa jina la Yesu. Niangalie. Utakuwa na hasira kama mtu mwingine. Nimekuisha.
Sawa baba.